Jo. Makambi mtu wa Buzuruga mwaka 2020, Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Kaka Denisi, tuko live kabisa masaa haya na tumekuja mbele hapa kwa ajili ya kipindi fulani. Kipindi gani kinachofuata?
Tupo mubashara katika channel yetu ya Buzuruga SDA Church na pia tupo mubashara channel ya Star Religion ambayo ni Matendo ya Kanisa. Mbele yetu tuna kipindi cha Kaya na Familia ambayo nasema ni kipindi cha mgawanyiko.
Kipindi hichi Denisi ni mwendelezo. Ninataka nijue tunayo madarasa ya takribani matano hivi.
Ndio.
Tuambie wewe unakuwa kwenye darasa la vijana ambao bado hawajaoa, yani linaitwa darasa la vijana wakubwa.
Kuna vijana wadogo ambao wana mwinjilisti Magoti, vijana wakati ambao ni sisi ambao hatujaoa bado ila tuna wazo la kuoa.
Ndio.
Kuna wale wenye siku moja hadi miaka 25, wana darasa lao makini pale. Kuna wale ambao wana miaka 25 na zaidi wanajiita ndoa kongwe. Lakini pia hawajasaidika wale wagane na wajane ambao wamefiwa waume zao na wake zao, kwa darasa lao pia na Pastor Daniel Yesu.
Wapo wengi ambao hawajahudhuria masomo haya au vipindi hivi na madarasa haya na wanataka kujua. Wewe ambaye uko kwenye darasa la vijana ambao ni wakubwa lakini hawajaoa, nini ambacho umejifunza? Wadokeze angalau kidogo tu kwa ufupi.
Moja kitu ambacho tumejifunza kwenye darasa lile ni kuwa mkweli. Unapotoa ahadi ya kutaka kumuoa mtu, kumposa mtu, basi utimize ahadi ile ambayo umeiweka.
Asante sana. Mimi nipo kwenye darasa la ndoa kuanzia siku moja mpaka miaka 25.
Ndio.
Kule tumejifunza ya kwamba mwanaume una uwezo wa kupika angalau kubadilisha ladha ya chakula nyumbani.
Kama unaweza kavaa na nini kanga vidogo kaenda kabadilisha ladha kwenye msosi pale nini watoto wakafurahia.
Na cha kufurahisha ni kwamba mama mmoja akasema, bana, mimi baba anapopika nyumbani chakula ni kitamu kweli kweli.
Baba anabadilisha ladha kidogo pale, watoto wamezoea mama tu, mama baba ukikaa pale kidogo maungio na nini yanakaa vizuri.
Asante, tuwakaribisheni kwa kipindi. Baada ya kipindi tunaleta kwaya gani hapa?
Tutakuja na kwaya Hewa Nyarugusu wakisema neema.
Mbarikiwe sana, tuwatakie usikilizaji mwema.
Asante sana.